What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continued support. Yes. And good people, today I am in Meru. We are here. I've just come to see the work that is going on. My team has been here. We have been here now, I'll say for the longest time. However, we were here on a mission, almost accomplishing it, though we have not done it 100%, but the house is almost 90% done. So my team is here. Tuko kwa mambo ya kumalizia malizia. The journey of construction inakuanga. Haya, niko kwa video Kevo kidogo. The journey of construction is not easy as people always think. People always think that if you have money, you can just build with 2 months. But for good work, you need at least some time. Ujenge, tuende pole pole, even this finishing tunaifanya pole pole, lakini tuifanye vizuri. I understand we have people who can do it in 1 day or 2 days, but for us, we have taken some time. But the results are here. We did this house. Someone asked me, hiyo gate ni nyinyi mlifanya? Yes, it's my team that did this. We did this perimeter wall. Sisi ndio tulifanya hii perimeter wall, as you can see. The perimeter wall runs around this home, and this home has really taken shape, as you can see. Mnaona ukuta venye tulifanya vizuri. The keys are there, as you can see. I think very soon I will be in Machakos doing the same, nikiwa najenga ukuta kama hii. Very nice, mrefu vizuri, ile yenye mtu haoni ndani akiwa nje. Sawa sawa. So I want to go in, I want to give you a tour of this place. We have really changed this house. Those who saw the first video I did on this site will agree with me that Isaac, you have really done an amazing job. You look at this gate. When you come, you are ushered in with a very nice gate. Ndio hiyo hii hapo, tamu sana. It's a sliding gate, but it has this small door here. That small door, that is where you access this home from, as you can see. Ndio hiyo, we have built the wall around the home, as you can see. It is amazing. Hapa mambo iko sawa. Our gate is here. From inside, this is how it looks like. It's a sliding gate, so it runs from that end to this end. Iko sambamba hapo venye mnaona. The home is here. I have here my guy ule wa kupanda panda vitu. So as we are here, we are doing something. Sijui hata mwenyewe ameenda wapi, but I at least wanted to talk to him so that tuanze kuwaza now that the home we have a small compound, what can we do? I understand cabros zitakuwa zinafanya or stone pitching. Watu wanaanza kupiga simu tu time yenye nimeshashikana. I think I will be calling her back. So as much as cabros will be required, but building your home and having some green parts of that home is always amazing. Unapata kazi inafanyika, at least uko na maua pale, uko na maua ingine huku, place inakuwa tamu zaidi. So we'll be looking at that as much as we are thinking about how nini inaingia, hizo cabros zitakuwa zinaingia because it's a small surface, so cabros is the solution. Unajikaza tu client, huwezi jenga nyumba kama hii alafu uogope kuweka cabros hapa. Unajikaza tu, hata kama si kesho, kesho kutwa ama hiyo kesho ingine. Sawa sawa. So the home is here, very amazing. Tumeanza hata ukuta, you can see the knees going on well. Hii huwa tunaita rough and tough. Rough and tough ndio hiyo inaingia vizuri, as you can see, iko amazing. I'll be going direct inside because the video of today, I'm much on to the nini, the interior of the house, because that is what we have been doing for the longest time, and time has come when we are almost finishing. Tunaendelea na kazi vizuri. The team has been here doing amazing job. The only team that was not mine on this site, and I need to tell you, is the electrician and plumber. Hao ndio walikuwa tofauti, hawakuwa na nini. Mwalimu, niko video, nitakupigia. Watu sasa ni kama nitakuwa nazima simu. I'm very sorry for this. I'm very sorry for this. So wacha ni yes. Haya. Yeah. I'm very sorry for this, please. Kidogo tu we are not.
Haya, there we go. So this is what is going on here. A very amazing job. I want to go in niwaonyeshe the tour of our house, house that we have built. We have just rebuilt, by the way. This is not building, it was rebuilding because it has been done earlier, and now we came in for second session. Ukapata sasa tunakuja kufanya nini? Kutengeneza nyumba yetu na client hapa. Naona hii inaenda chini. I can see this going down, so some landscaping will be required here to ensure that this place inakuwa vizuri. Sijapakuwa na idea why this one inafanyika, but I understand ni kutoa pia uchafu yenye iko hapa so that we do the refilling and then this place will be nice. Sawa sawa. So come with me, let's come in. This is our house. It has really changed. You look at it. Ndio hiyo hapo. Kuna ile taa inawaka, ile snake light. I think I'll be going direct to that. Niende nizime tu snake light peke yake. Hiyo Hilary, nizimie snake light. Ona, nizimie snake light. Hii snake light ya hiyo ni the reason why I'm saying is mtu akiangalia unaona ina meta meta. In real life haimetimeti. But kwa ground ina snake light peke yake tu. Hizo zingine zibaki, hizo hazina shida. Hizo hazini. I'm sorry for that. Yes. So snake light in real life huwa imetimeti, but on video huwa inafanya hivi, inafanya kuna watu wanakuwa uncomfortable. So this is our veranda, this is our entrance veranda. As you can see, ndio hiyo hapo, tamu zaidi. Tulifanya vizuri hapa. Our client will have all that space. But now this house, one thing that, or this home, one thing that has been prioritized ni security. Security nikisema, even as I show this, client anaweza niona mahali yako because washa install hata CCTV, the wall is there. Now when you are even in this veranda, mtu akiingia na umefunga hapa, hata mtu huenda tena asikuone. So security has been prioritized kabisa kabisa. When you are in, you can see outside, but ukiwa nje ndani hauwezi ona. You can see the CCTV has been installed here. Very amazing. The chandelier here, very amazing as you can see. Ndio hiyo inakuja tamu zaidi. The journey of changing this home has been amazing. Then vioo pia tumeshaweka window glasses, and maybe I should just inform someone somewhere that this one is not a child's play. Ikifika kwa hii mambo ya nini inakuanga ngumu kidogo. Tuambie tu wanyamaze kidogo tafadhali. Please tell them. So what is happening here is, ukiulizia sasa vio, the cost of installing this, all this, it has costed our client almost 100,000, because buying the vioo alone was 86,000 plus labor. Na unajua it's my guy who came to do it, so it was somehow nini juu ya transport, but ndio hiyo imekuja imewekwa vizuri, iko sambamba. And then we have our sitting room here. When I say that, I just want to prepare someone, because people are always not ready for this. You know, whatever happens, ukifika kwa vioo na uambie client hii vioo ya hii nyumba ukiongeza grill, ukicheza 100,000 itaisha. Some clients always feel like you want to steal from them, but for our case here, client alinunua vioo mwenyewe, wa kuweka akaweka, si ndio? 100K inalala kama unaona tu mwenyewe. So this is our sitting room. You look at this. Hii pia ni kama inafanya hiyo kumetameta. I think I will turn it off. Ni turn it off first. Ndio hiyo hapo. I think ikue gani? Nataka nizime tu. So that is nani, Eric? Eric, please. Please, please. Nafanya video. Nafanya video na inachukua mkiongea than hata mimi mwenye niko hapa. So this is our sitting room, as you can see. Ndio hiyo imeshawekwa vizuri. You have seen the lighting, the ceiling is amazing. Ceiling ndio hiyo pia imeisha vizuri. And then we have our, this is our TV stand. It is here. Imechukua the whole wall from this end to the other end. Hiyo ni nini yetu inaendelea vizuri. It is amazing as you can see.
So that is our sitting room. Hiyo lighting, najua kuna mtu ataniambia ungezima hiyo, ni venye sija mark exactly yenye nazima hiyo ni gani. I think there we go. So that is our sitting room. Ndio hiyo hapo imeingia vizuri, and then you can see the two windows. So dirisha zimekosa mwangaza kidogo because outside tuko na wall just immediately. That is why natural light inakuwa tashwishi kidogo, sawa sawa, but it's not a big problem. Here we go. That is an amazing work. And then we come here, tuko na sitting room. This is, I mean, this is our dining. Our dining is here, as you can see. Ceiling pia imeisha vizuri. Let me see. That's our dining, ndio hiyo hapo. Okay. Dining ndio hiyo. The interiors here has been done by my guy who is Hillary. Hata tuko na yeye hapa ground. Hiyo remote ya kuwasha hii iko wapi? Remote ya kuwasha hii hapa. Hillary. Kuna remote. I think we have a remote somewhere. Nataka tu niwaonyeshe venye kanafanya. Sijui kamewekwa wapi. Oya, where is this remote? Remote ya hiyo ceiling. Oh. That is the, hii ndio nilikuwa nasema. Hizi zinaoperatiwa na remote. So ziko, you can change them. I think hey, the switch is not switching. Ndio hiyo. I think hii vitu ya remote inacheza cheza, inaamua time inataka kufanya. Hillary, Hillary, wewe ndio uko in charge, hebu nipe remote hapa. Sasa sensor yake iko wapi?
Sasa iko pale juu.
Oh, juu lazima point kwa nini? So that is our dining. Dining ndio hiyo imeingia hivyo. And then sitting room, I hope you have seen it. So this is our, you see, you look at our planning, we really changed this house, the planning, because initially tulikuwa tuna na different setup ya nyumba, but we came up with this simple plan because of also the ground that we had, the foundation that we had. So we just introduced this veranda. Those who have been following can understand. And then we came up with this sitting room. This sitting room, here we go. And then here tuko na our TV stand, ndio hiyo hapo. Also it has been mounted. And then the dining. So the dining comes here, and then kitchen on this side. Kitchen kazi bado inaendelea, but they have done almost, I'll say almost 70% of it. Ukiangalia hapa wameshaweka vizuri and everything that our client chose. Issue iko wapi?
Imeisha moto remote.
Oh, remote imeisha moto. Okay. So that is our kitchen. I'll be going in. Let me first go to the master bedroom. So the planning of this house, during the planning of this house was really tough because ilikuwa tunaweka hii, tunaweka sitting room, tunakuja tunaweka dining, alafu tunaongeza kitchen. So we had to do away with some rooms that were here initially. For example, study room ama prayer room, tuli have to do away with it. And then on this side, we introduced here a corridor to give us privacy when going to the master bedroom. This is our master bedroom. Kila kitu pia ishafanyika. Ndio hiyo hapo, very nice. You look at it, ndio hiyo imeshaisha. Alafu tuko na, this is the wardrobe. Hillary, come. Unajua mtu alifanya ceiling ndiye alifanya wardrobe. I always tell people that.
Na ni Hillary is the one who was in charge. Tuonyeshe tu wardrobe hapa. Hii video isikuwe mrefu sana. Wardrobe.
Okay. Hi guys, karibuni hapa tuko Meru. Hizi ndio wardrobe zetu. Hii ni master bedroom. So unaona vile ni ndefu, ina accommodate all commodities ka nguo, bags. So like this one here, as you can see, iko na hanging clothes there. Kuna drawers here, provision ya drawers for more things za kuweka ndani. Yeah, then so we move upande wa juu, mimi ni mfupi kidogo. Okay, upande wa juu those duvets and bags zina fit kule juu vizuri.
Zinawekwa huko.
So unapata ni kuna more space outside that pale juu. So kuna a lot of things zinaweza kule juu. So ukikuja kwa this one here, hapa kuna shelves, nguo zako zinakunjwa vizuri, inawekwa pale. Nguo hata unapata kama instead ya kuwa na 3 or 4 bags zina fit here vizuri. So the next door here kuna also kuna provision ya hanging clothes here, you can hang their shirts here, trousers. So unapata kuna a lot of yes.
Another thing, hii ni board iko huku.
Yeah, that's how.
Unajua kuna mahali nilienda and someone was trying to lecture me akiniambia, unajua in modern day unaweka tu mbao huku kando, ndani unaacha hivyo, unafanya skimming.
Yes. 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 So in case ndani kibaki to direct wardrobe to wall, kila kama wardrobe inashinda imefungwa. So the moment unafungua utasikia kale ka choking smell kanatoka. Na kando na kuchoke mwili ama njia za kupumua, unapata pia hizo nguo zinakuwa na ubaridi. So kila ukitoa pale nguo lazima utaanika ama ui-iron tena sababu ina harufu, ama uipige marashi. Lakini sasa ukiweka this board, this ply, so ina hiyo no moisture inside. So inakuwa ever dry. So unapata ukitoa nguo iko ready for use. Yeah, so hiyo that board iko na benefits nyingi sana. So unapata pia hapa we provide a big place here.
Okay.
Kuna hang, mama akiwa na nguo ndefu zile, the long dresses, the gown, so ina hang from end to end.
Okay.
So unaona kuna hiyo advantage ya kuona that space pale pia. So kuja another door here, so pia kuna another provision ya shelves. Shelves ziko big enough. Yeah. So unapata kama the towels na nini, hizo vitu kubwa kubwa zina fit.
Tunaweka.
Yeah.
Okay.
Kama ni bags, of course, the whole space ya upande wa juu, as you can see, kuna hiyo provision kubwa sana ya kuweka bag inakaa pale, the big duvets, the big blankets, so zina fit vizuri, even the pillows.
Hebu tuzime. Hii nini iko wapi? Hii snake light.
Okay, snake light iko hapo. That one here.
Oh, iko hapo.
Yeah,
Snake light inaharibungu watu macho. So mtu anashindwa kuona. Alafu hapo kuna
so pia hapa bado kuna hanging clothes pale. Bado hapo kuna big provision ya kuweka shelf, kuweka nguo. Kuna drawers ziko pale, zina open na unafunga very smooth. So you don't have to worry about the place ya kuweka nguo. Uko na wide range. Hii wardrobe ni kubwa, ni 14 feet. As you can see, 14 feet. Ikikwenda juu inaenda up to 11 feet. Uko na a lot of space ya kuweka nguo. So this is our work, amazing work.
Na tumemaliza.
Yes.
Alafu nakuja kitchen. So we have done it, we have done the wardrobe, ceiling ndio hiyo imeisha vizuri. And then you can see the windows. Now when you are here, when you are in this bedroom, also you can see your gate from here. So hata nyinyi mnaweza ona pande ya nje gate ndio ile iko pale, but curtains zitakuwa hapa. Alafu pia kioni one way, but one way is always not a problem. I always say that we always have curtain. Curtain inakuja na sheet na curtain zenyewe, sawa sawa. So it is an amazing work here. We come here, we have our washroom here. They have installed this already, as you can see, tiles everywhere, inakuja mpaka hapo juu vizuri. And then the washroom is here. Washroom ni ile ya kujificha kwa ukuta, but this one is always expensive, by the way. You know, someone can see this aseme uko na washroom hapa, how does it operate? Ndio hiyo, you can see how you operate. But just to let you know that it is always expensive kidogo, hasa kuinunua hidden, buying that hidden system is always Somehow expensive kidogo. Sawa sawa. The doors have been installed also. The journey has been amazing. So tumeinstall even milango. Now watu wa rangi watakuwa wanapaka hizi milango varnish vizuri venye tunaelewana na client kuhakikisha kila kitu iko sawa. And then here, we have a television here already working. Network hapa iko 24/7. This was the ile nyumba ya kwanza yenye tulibomoa. Kama mnaweza ona, nimeiweka iplay, nyumba ianze kujiona ikijiuliza huyu ndiye alikuwa mimi. Look at it. I think people can also go and watch that video so that you can at least see the transformations that we have done on this side of the world. Sawa sawa. And then from the master bedroom, I will come to this other side. I'll come to this other side. Tuko na corridor hapa. Tuko na bedroom hapa. I think it's currently being used as a storage. But hapa bedroom ndio hii, bedroom ya watoto ndio hiyo pia imeingia vizuri. The lighting zishaingia, kila kitu imeingia vizuri. And then the wardrobe is here. I always tell people sometimes that when I'm giving you these measurements, I'm always aware of all the planning, mahali kitanda inakaa na kila kitu na hizi wardrobe. So when I was even telling my client that hii bedroom, I'm going to give you 11 by 12. She was like, 11 by 12 ni kadogo, but you can see what it has given us. Very amazing. Tuko na wardrobe hapo kwa sababu of course watoto wako, unajua, I want you to start normalizing this and agreeing to situation that your children are your future neighbors. Not even future. In the next 10, 20 years, those will be your neighbors. So isikuwe pia ni kama unataka kuwekea wardrobe inatoshana na yako kwa nyumba yako. Unawekea kadogo kama haka, mambo inakuwa mzuri. Even my children, as I tell you, I also have children. So see that I'm mocking your children. I'm saying even my children, in the next few years, they will be my neighbors. Others will not even be my neighbors. They will be far away from me. So they will be coming to visit. So they will be my guest. We have the second washroom here, very amazing also. Ndio hiyo hapo, imesha installiwa hapo. Then this is where we have that provision ya kupita kwenda juu. Mambo iko sawa sawa, as you can see everything installed. Milango ndio hiyo hapo, tamu zaidi. By the way, I like the door. Acha nitoe hii pipe niwaonyeshe. Kuna mlango hapa. Sorry. Kuna mlango hapa. Ningekuwa client ningeweka nyumba yote. But we know the cost. Ndio hiyo, look at that door. Very amazing. Leo msijali kwa nini nimeshindwa siko nini. Haya, then so that is our house sitting room. Oh, this other bedroom naambiwa imefunguliwa. I just show you. Niwaonyeshe, this is our storage. Storage iko hapa. So walikuwa unaona hata mataa za sitting room ndio hizo hapo zitakuwa installed. You can see we have a wardrobe here also. Ndio hii ceiling imeisha vizuri, dirisha tushapaka rangi vizuri, though lazima watarudia because of unajua finishing the process. And that is why I told you in the beginning of this video that finishing is something unique. Someone will think that you will build your house with 3 or 2 weeks. But ukifika kwa finishing, kama unafanya this one, hii ni ile elegant finishing. Hii si finishing ya mwananchi wa kawaida. If you are a normal mwananchi wa kawaida, hii itakutoa roho kwa sababu hii wardrobe tu peke yake. You know, client was buying materials. Sisi tumelipwa labor. But if she tells you the cost of lighting alone in this house, hizi mataa, najua ndugu yangu wewe utaacha mambo ya kujenga na uache na uache kabisa. But if you want this elegant finishing, you can't build your house in 2 months. If we say 2 months, it will be a lie. Build that house from foundation to wall plate. Chukua 2 weeks. Pea nyumba at least kamuda ifanye kukauka. Rudi, kuja fanya roofing after 2 weeks. That's 1 month imeisha. Fanya roofing ichukue 1.5 weeks. Then kuja fanya plaster ichukue 3 weeks. Kuja anza finishing. Wewe 4 months uta na hizi kazi zifanyike even details. Unaona hata hii haijamalizika. But we have been here. Tumekuwa hapa tukifanya kazi. Sawa sawa. So building is always a beautiful journey. I want to go to the kitchen. Then I end this video because it is a beautiful journey that we are almost, I think people from this side wanapenda kelele kidogo. So mtaelewa kidogo. Where is Hilary? Hilary?
Uko wapi? Kuja kitchen. So I want to show you the kitchen. This is our kitchen. Bado wanaendelea, even skimming has not been done on this side, but they will be coming in to ensure that skimming ifanyike vizuri. Tell us about this kitchen. Hii ni ya boards, by the way. We didn't build any here.
Yeah, no marble here.
Sindio? Yeah, I mean the walls that we always build.
Plastic marble. The walls, hakuna walls hapo, hizi ni only boards zimewekwa from scratches to hadi hapo kwa hiyo top ya working top. So as you can see, iko very spacious, ina hold a lot of utensils. Yeah, pia kama ni utayarishaji wa chakula au mambo na serving pale direct to the dining, naona iko very unique, ni kitu ya kufurahisha sana.
Hii taa ndio hiyo taa ndio inatoa hiyo nini?
So
Aha. Tuanzie wapi?
yeah, downlight. So as we start from here, this end, unapata hapa kuna a lot of the big shelves za kubeba those big utensils.
Aha.
Yeah, kama kuna the glasses nini zinakuwa hapa. So here unapata kuna provision ya mlango pia, vitu zako zikiwa pale ndani, kama kuna dust nini, so haitakuwa affected na dust. So the next place here, naona hapa ni a big place area. Hii inakuwa covered na the fridge, double door fridge. On top of it kuna accessories na pia vyombo bado zinaweza kuwa pale juu. So here these two doors, unapata uko na a lot of space here. So hapa inabeba a lot of vyombo.
Na si nafikiria hapa lazima utatafuta ile mbao inaitwa aje?
So yes, kuna marine inakaa hapo kama stand.
Hiyo mbao ya the board ile ya inaitwa aje? Marine board. Uweke hapa, lazima uweke hapa so that fridge ikikuja inawekewa.
Yes,
So that in case of water hai affect, because this is a kitchen.
exactly. Haiwezi enda ku affect air. Yes, exactly.
Na lazima tukue na hiyo marine board to ensure that in case ya maji tuna hai affect fridge yetu.
Yes. Yeah, haita affect fridge. So hii ni place yetu ya fridge. Na bado kunaona kuna part ni kubwa sana ya kutoka nje na kurudi ndani ya kitchen.
Yeah, ya kutoka nje.
So going to this and the other end, kuna this, kuna provision ya shelves pale juu ambapo vyombo bado zitawekwa pale juu. A big storage place pale juu. Kuna another storage here, a big one. So kitchen, as much as ukiona hii space vile iko very spacious, iliundwa iko very spacious. So here tuweka microwave yetu inakaa hapa, microwave itakaa hapa, then hatuja kuinstall tu kwa vile bado kuna shughuli zinaendelea, but chini yake kuna oven, a big one inafit hapa vizuri. Bado hapa chini kuna provision ya shelf, so bado kuna a lot of things zinaweza iko hapa. Kuja hapa kuna cooker here, here is our cooker. Hapa ndo penye sasa mlo, matayarisho ya chakula yanafanywa hapa. Juu yake kuna hood, so iko aligned direct proportional to the cooker, ndio inavuta hizo steam and those smokes here. So hapa kuna tume provide a big, yeah, kuna, oh yes, hapa kuna provision ya maji.
Hii ni ya maji, provision ya maji. Lazima uonyeshane.
These are a pot filler kama inapikwa, kuna this pot filler.
Ukitaka kuweka maji kwa sufuria.
Kungekuwa na sufuria hapo ungefungua, but maji iko already connected. So here you just uhitaji kuwa unapika unakimbia kuleta maji huko kando, no. Kama sufuria yako iko hapo or you are frying something, you just open the tap, ina fill. Ukishamaliza unairudisha smoothly back to the wall. Juu yake kuna hood. Hiyo hood unaona ina accommodate kuchukua hizo everything, the steam, the moshi inakuja hadi kwa hood. Hapa juu kuna hiyo provision ya shelves pale. So unapata hii area iko covered, everything unataka iko directly pale, uhitaji kwenda mbali kuchukua vitu. Here we have a big drawer here. Then inside this big drawer kuna also a smaller drawer here, ambapo hapo hii ni cutlery, this is for cutleries, vijiko zinapangwa hapa, visu nini. So unapata kuna a lot of things karibu na wewe, you don't need to go far kuchukua vitu ndo kwa ajili ya mapishi. Chini yake pia kuna bado provision ya shelves pale, bado unaweza weka pale vitu vyako kwa ajili ya kupika.
Ambia huyo anakata achane na
Okay.
mwambie tu ndio ueleze at least this side of the world has been nice.
Pale. Sawa.
Sabotage ndio inakuwa mingi tu.
Ben, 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 hold kidogo.
I will have to understand.
Sema hold kidogo malizane na vitu.
Unajua hiyo sauti nikiwa hii kamera, sauti ya mbali inachukuliwa kuliko sisi.
Ile ya karibu. Okay, so Hapa tulikuwa tumemaliza, kuna drawer here, hapa drawer, inside this drawer kuna drawer ndogo ya cutleries, so vijiko na everything inakuwa pale. So unapata uko access na everything surrounding you. Hapa hivi kuna pull out spice rack.
Okay.
Hapa spices zetu zinapangwa hapa. Unaona imekuwa provision na three layers, so anything unataka iko pale, the chumvi, the
Na hii kitu peke yake ni pesa kama ngapi? Give us the
actually ina depend na size, but ina range.
Tuseme hii because someone will say nataka kama ile ya Meru.
Yeah, ina range na 10,000. So yes, spice rack.
Hii peke yake. Hii.
Yes, exactly, spice rack na good quality.
Good people, this is this 10, good quality, 10,000.
Yeah, good quality, yeah.
Na and what about this one? Hii hapa.
So this one pia ina also pia ina depend na size.
Hii.
Ukitaka bigger size kuna, so zina range na prices. Actually price naweza sema range yake ni 3000. So ina depend na kwa wapi na unanunua kwa nani pia.
3000. Aya, hii.
Yeah. So hapa kuna also our cooker here. Cooker zina range pia na prices ina, yeah, na pia na the company. But sasa, okay, actually these are 90 centimeters cooker. So client pia na depend na which company anachagua, but about prices, actually ukiwa na 40,000 you get a good one.
Hii, this cooker alone.
Yeah, this cooker 40,000 you get a nice cooker. So for na client ananunua everything, client anaenda anachukua the ile kitu exactly anapenda, yenye imemfurahisha, the company yenye anaipenda pia.
Na ni client ananunua, si hata anatupea pesa yenye anataka. Okay.
Kuna a lot of companies outside there, so kila client, kuna mtu anataka Samsung, kuna mtu anataka Mika, kuna mtu anataka Sony.
So Samsung inaweza kuwa pesa ngapi hivi?
Samsung ina range, Samsung iko a bit higher. Samsung zinaenda up to 80,000 of Samsung.
Okay.
Yes, so kuna a lot of pia kuna hii hood here.
Na hii I want us to do that so that time tunasema kitchen imechukua pesa fulani, haikai ni kama sisi tumechukua hiyo pesa.
Okay. Sawa sawa, kama this is a hood, hiyo hood pia, hood ina range, the smaller one inaanza from 30,000, ina range all up to 100,000. So the ile hood utachagua na the company also ina depend. But sasa for this one goes for 50,000.
Okay. 50,000.
Yeah, na unakuwa na good hood pale, inachukua zile all those moistures and moshi zile za kitchen. So unapata ukipika hausumbuliwi na ile steam inakusumbua.
Okay.
So actually ukuja from the cooker right here, we have also a storage here.
Storage.
Yeah, those big flasks zinaweza kaa pale chini instead ya kuweka juu, naweka pale chini ndio easy kutuchukua instead ya kuvunjika.
Oh, flask ni ile ya chai.
Yeah, thermos flask, yes. So here also we have here our pull out magic corner. This is our pull out magic corner. As you can see, iko very easy kutumia. So unaweka vyombo zako pale. So for instance this one, then you just unaisukuma kidogo na inahitaji ka effort kidogo ya kwenda. Same to this one here. So these are pull out magic corner.
So for storage.
Storage ya corner pale isikusumbue, na ukishakuwa na this magic corner inakuwa easy.
Kurudisha.
Yeah.
Na what is the cost? Because someone, kuna mtu atataka na
The cost of this magic corner also pia ziko na varieties, kuna ina range from 10,000.
10,000.
Yes, unapata good magic corner there.
Watu, I hope you are helping me to do those calculations. Sahii tumeongea tu hapa kitu sijui pesa ngapi, hapa 50, hapa 50, hapa 80.
Yeah. Also hapa bado kuna, yeah, we have also our plumber on site. Alikuwa ana install the sink. So okay, hii itakuwa tayari in the next minutes. So here also pia tuko na our trash here. So mtu ukishafanya all your cookings, ume clean the entire space, unachukua that trash unaitumbukiza ndani. Hiyo trash ikiwa pale, kama unataka ikishajaa au unataka kuitoa, so inakuwa easy, just carry it, unaimwaga pale, unairudisha.
Okay. Okay.
So inakuwa easy, unapata all your kitchen iko access na everything, so hauhitaji kuzunguka kwenda mbali. Yeah, okay. So here also we have a sink on top of this marble here, a working space. Kuna sink hapo ukihitaji anything, na client ame provide a good tap here. Yeah, a good tap iko connected to the sink. So everything unataka kuosha nini nini, unapata inakuwa sawa sana.
Inakuwa rahisi.
Ni ile haijakuwa connected, so tukifungua maji inaweza osha the floor.
Na hii si ya pesa kidogo, good people.
Yes, this is a good quality your sink. As you can see, iko very tough.
Hii kwanza tu tap, hii tap ukicheza inaweza toa 12,000.
Yeah. So here hizi ni doors, two doors za Za pale sink tumeiacha open in such a way that plumber akitaka kufanya marekebisho or kama kuna something inafaa kuinstall, inakuwa easy that space mtu kufit na kufanya shughuli zake. So hiyo inabaki hivyo. So tunakuja the next here, we have two doors here. These two doors bado ni storage, na unaenda hadi kule kwa kona unaweza weka a lot of things here, a lot of utensils na inakuwa sawa.
Storage.
Also unaona tumetumia good handles, these bars, aluminium bars, the handles.
Handles hizi ni zile unashika hapo unavuruta. Okay.
Yeah, unique ones. So also this here bado kuna storage pale, kunakuwa na a lot of storage. Those big sufuria zina fit vizuri, so hauhitaji kuzunguka kwenda mbali ama kuwa na wasiwasi wakati una. So pia this far end tume provide another drawer here. This good drawer, a big one, very clean one. So pia pale chini yake bado also we have another drawer pia. So unapata bado kuna a lot of things unaweza weka pale. Yeah, so ukikuja the other end here.
So alafu hapa tumaliza hapa kwanza.
Okay, here also we have our pull out, pull down. There is magic pantry, magic basket actually. So unaweka utensil inakuwa pale, ziko pale juu. So instead ya ukiwa mfupi, okay, height imekuwa less, so uhitaji kwenda pale juu, you just pull it down. So inahitaji some effort kidogo, unachukua what you need, unaiachilia polepole, inarudi pale yenyewe. So unapata kitchen inakuwa amazing, inakuwa at least iko modernized. Yes. So that is our pull down basket for utensils also. Then kuja this far end here.
Good people, I hope you are seeing this so that when we will say that that kitchen was expensive, isikuwe ni kama haya tuonyeshe hii.
Yeah. So here we unaenda kui provide for with the handle also. So utakuwa na pull these things unapata kuna, yeah, we need a handle here.
Oh, nafaa uweke handle hapo.
Shelves zinakuja, unapata these shelves, una enjoy these shelves. Unapata hii shelf hauhitaji kwenda ndani. So also pia kuna provision ya lights these far ends kwa hizi some of the shelves.
Oh, lights. Usha install?
Yeah, iko install, so inataka tu kuwa connected pale kwa power, then itakuwa inawaka those two.
Inakuwa rahisi mtu kuona.
Yeah, uhitaji kumulika something, so unahitaji light iko pale. After electrician amepita pita, so ataitap penye inafaa, then so kutakuwa na light hapa. Hapo unaweza weka vyombo, no, not vyombo, unaweza weka two glasses, unaweza weka some fruits pale zenye zihitaji kuwekwa kwa freezer pale or kwa fridge. So uko na a lot of spacing ya kuweka vitu. Na these ones here, these ones unaona hauhitaji, kama unapata unaweka something long hapa, so unaipunguza tu hiyo space, very easy. Hiyo client anaweza jifanyia mwenyewe.
Okay.
Yeah, so unaweka kwa kulingana na ile level unataka. Same to this side. Kama kuna kitu kikubwa unaweka pale na uhitaji kustruggle, so unaitoa moja, unaweka hiyo ndefu, yeah, so unarudisha.
Kama miwa.
So inakuwa very easy to operate. Then
Vitu kama miwa ama.
yeah, that's okay, miwa pia iko sawa.
Haya juu.
So unaifunga vizuri na ina hapa juu kuna also pia tunahitaji kuweka pia pale handle, bado kuna another storage pale. Japokuwa unaona pale kuna background bado inaonekana, something itafanywa pale nyuma, the background itakuwa safi.
Okay.
Okay. So this is our kitchen, inakuwa safi sana.
So that's our kitchen. Client chose to put this. Hii ndio hii, leta watu waone.
Yeah. Yeah, this is a sticker.
Unajua watu wanaweza fikiria hizo board mmetoa wapi?
Yeah, okay.
Hii inaitwaje?
These are a marble sticker.
These are marble stickers.
Yeah, good a marble sticker. So una stick just ku break hiyo bottom ya the boards.
Oh, okay.
Unakuja na ni unique something. So hii inakuwa una unwrap, then una stick pale juu.
Mambo inakuwa namna hiyo.
Yeah, inakuwa safi sana.
So that's our kitchen. Maybe tupatie tu what approximate ya such a kitchen. Tukiangalia hii sink, tuangalie hizo cooker plus these boards.
Yes. Yeah, according to, yeah, zile vitu zimefanyika hapa. So yeah, unaweza in fact, yeah, ukiona our client here somehow pia alipata kusave some amount of money because here tungetumia melamine boards. Yeah, melamine boards na shine as these stickers. So kama unaweza break hiyo, hii inapata ni cost effective, cost friendly kwa kutumia these marble sheet, so hiyo sticker instead ya kutumia melamine. So a melamine board goes for 9000 a piece.
Just one piece, one board na, which is 8 feet by 4 feet goes for 9,000. So ukitumia this sticker unapata cost imerudi pale chini. So actually here ukiangalia hii our kitchen here, client hata amekuwa very cooperative, amekuwa friendly, kila ukimwambia tunataka 5 boards, tunataka 10 boards, zinakuja zinakuja unapata. So this kitchen actually kwa boards imekula 20 boards. This kitchen, as you can see, yes, imekula up to 20 boards. Na one board goes for 3,400.
Now one board in approximately
Yeah, depending on the location, but that is the average amount of that one board.
3,400, 20 of them. Okay.
So ukiangalia hapa imekula a lot of boards because this kitchen haijaundwa cemented, haijafanywa anything, haijawekwa any concrete, imeundwa from scratches. So ukiangalia cost of the boards, cost of these zile vitu zimekuwa install, the aluminium barrels, the hood, the baskets, hizo zimeweza pull out baskets. So unapata approximate this kitchen costly inakuja 500,000.
Si mimi nimesema, mwenye anafanya na client amenunua material.
500,000. Yeah. 500,000. Na pia also ina depend na types of things unawekwa, zile vitu unawekwa.
Unajua lazima tuseme hivyo. Yeah.
That is 500,000.
Iko hadi na tiles.
Haija accommodate transportation cost, no labor there. So hiyo 500,000 just for materials penye zinahitajika.
Ni material.
For this we have marbles there, nini nini. So kuja kuongeza something like an island there. So in a kitchen unajipanga na up to 700. Yeah, but this one actually for 500,000 iko sawa, cause unapata bado tunahitaji pale a fridge pale.
Fridge.
Fridge inakuja pia na pesa zake over 100,000. Good fridge double.
Alafu maybe just to help, I have my brothers and sisters whom we are in the same league, and maybe they will ask me, Isaac, hapo client anatumia kiberiti ama nini?
Yes.
Kwa sababu kwa nini niseme hivyo?
Yeah.
Mtu amezoea ile kitu kubwa yenye tuko nayo ile inaenda mpaka chini.
Yes. Yeah, hapo.
Sasa haka nikaslim tu, nikaslim tu kamepotelea tu hapa.
Yeah. Akaslim kanapotelea tu hapo.
Moto itatoka wapi?
Yeah, actually ni 4 inch. Yeah.
Moto itatoka wapi hapa?
Okay, so here kama this kitchen here na tume
Moto hapo. And good people, when I ask that question, I'm asking for the sake of people like me wenye haya mambo yanaweza kuwa mageni. Mimi naona juu tunafanya kazi, lakini najua kuna ndugu yangu mahali like my sister, let me use her, hata akiona hii hawezi kasirika.
Yes.
My sister hajawahi ona hii.
Okay.
Hajawahi ona hii.
Sawa,
Sasa anaona kwa video ya Isaac moto inatoka wapi?
sasa this cooker imekuwa built twice. Moja inatumia power ambapo unaona imekuwa provided with cable, so inakuwa yes.
Usiweke itatuchoma.
So okay, kuna that power, so inakuwa provided na electricity also gas. So as you can see here, hatutaweka mtungi yetu ya gas hapa. Mtungi yetu wa gas tuiweka pale kwa back porch. Yeah. Na pia ningependa pia kama client anaweza kubaliana na mimi kwamba tunaweza weka pia pale nje ya nyumba. So inakuwa vizuri cylinder ikiwa nje ya nyumba in case of any leakages.
And then tuna connect.
Yes. So pipe ina run from outside towards our cooker here.
Okay.
So inakuwa vizuri pia cylinder ikiwa nje pale. Ikifanya mambo yake inafanyika huko kule nje. So actually kuna pipe imekuwa provided mpaka kwa back porch. So back porch pale bado tunaweza discuss either iko kwa back porch ama bado iko nje, na pale nje na iko kwa grill just for safety.
Ama ikuwe nje. Kabisa.
So is here is our kitchen, amazing one.
Na haijaisha bado.
Bado inafanywa some small small touches there. Mwisho wa siku itakuwa imependeza zaidi.
Sawa sawa.
Sawa.
Then we have our laundry here. This is provision of our laundry. Pia itakuwa inamaliziwa. Mnaweza ona storage ndio hiyo tumeshaweka hapo. Very amazing work. Ule nilikuwa natafuta amejificha huko nyuma. Huyu ndio nitaka angalie nini inaweza pandwa kama hapa nyuma, mti moja mbili. Alafu tutapatia client jibu kama anaweza tutengeneze pia. Sisi tunafanya kila kitu, tunatembelea kila kitu. Sawa sawa. Maybe unasalimia watu hapa leo ama umeogopa?
Acha tusalimiane.
Salimia watu hapa.
Najua sisi salamu kwetu ni muhimu sana.
Salimiana hapa.
Yes. Hello. Isaac's Insights family, YouTube family. So hapa ni Osesa ule wa Idreens Fruit Seedlings ama Idreens Enterprise, na nimetembea naye hapa, ameniambia nikuje niangalie how we can make this place a better place, a beautiful place.
So I think we are going to discuss with the client tuone exactly hapa angependa ikae namna gani, ndio tuone kama we can do a bit of pemba, then a bit of landscaping tu mzuri kakae hapa nyuma vizuri, but first of all we have to discuss tuone anataka kakae namna gani, ndio tumpangie aone ile urembo anataka, tuone venye itakuwa. Yes. So hapa lazima discuss naye kwanza, atuambie this is what I want. Then we yes,
But also unajua lazima pia tukue tayari kumadvise.
of course, yes. Yeah, ndio maana nilikuwa nimekaa, umeona mahali nimekaa. Ndio nilikuwa naangalia angalia, and so I already know what needs to be here, to be done here. Yeah, so kama ni leveling, tuta level kwanza, then we can do the slabs. Tuone kama huko tunaweza panda tumaua, just ikuwe just like a beautiful place.
A beautiful, wanaitanga kitchen what?
Yeah. You can do like a kitchen garden, ka orchard, but nataka kuwe beautiful. It's just two or three a fruit, but now with urembo sana sana ile nataka ni tumaua hapa nyuma, hata sio sana matunda, ni tumaua, kanyasi mzuri sana kama ni kapemba juu ni maji iko. Tuta do slabs kutoka hapa, so tuweke tu slab tutaendelea, then pale ni urembo tu, kama ni kapemba tu spread huku kwa chini vizuri straight, then ikakae mzuri. Ukitokea huku you can even relax there. A very very beautiful place here.
Yes. Sawa sawa. So that is what is happening here. Ukiangalia, this is the back side of the house. Client hata ako hapa na mpera tayari, ako ready to go. But the house is coming out nice. Rangi ndio hiyo pia inapakwa. Huyu ni client alikuwa amejipanga, and we thank God we have been given this opportunity to do this. We pray to God. Mwingine pia tupatie, we show you what we can do. Kufikia hapo sisi tunasema asante sana, Mungu awabariki. We will be coming. I think when I come back on this site, hiyo mambo anaongelea kitchen garden tutakuwa tumeiangalia to discuss, tuone nini inaweza fanyika. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. One thing about construction and one thing we can all learn from construction is that whatever you want, the finishing determines the cost of your house. You look at this TV stand. Hii TV stand si pesa kidogo. Inaweza kuwa pesa ngapi ile?
Okay, this TV stand imecost 70,000.
Juu wewe ndio umefanya. 70,000.
70,000 material cost only.
Material cost.
Yeah, 70,000.
So tunaongelea over 100 hivi.
Oh, yeah, actually ni about 100,000 the kuja na installation ya hii TV stand.
Inakam na kila kitu. Si nyinyi wenyewe mmesikia. Client ananunua material, sisi tunalipisha labor. That is always my thing. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. We are hoping the next time I do the video on this site, maybe client atakuwa ameshaweka viti hapa, aweke viti zake mzuri, aweke curtains, alafu tujue mambo inakuwaje. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu. Thank you. God bless you.